Sasa nimekuona. Ukajua sitakuona eh? Aya, fanya mapema nipe changu.
Sasa ndio taratibu, kwani tupigane hivi?
We, tena usiniambie taratibu, naona kama nachelewa hapa. Tena usinichanganye. Yaani wewe unajifanya ndo mjanja, mimi ndo mtoto wa mjini.
Sasa
Sio unielewa? Sitaki mjadala na wewe. Unajifanya mtoto wa kiume, sijui ndo mjanja umekamilika juu mpaka chini. Aya, nipe vyangu. Sitakuelewa kabisa. Mjini hapa.
Subiri basi.
Wewe sina mjadala na wewe. Unaletea ujanja, wewe mtu wa mjini unaletea uswahili hapa. Fanya hivi. Aya. Kwa hiyo kajifanya ujanja usiku kucha, mtoto wa kike nimenyumbulika, nimejimaliza kweli kweli. Alafu dakika za mwisho unaniambia unanitumia hujanitumia. Ulivyokuwa mbaba mloko mpaka asubuhi cha asubuhi umekitaka. Dakika za mwisho una hela wewe Laida. Mimi zako sina, mimi sio mchezo mchezo. Mtaa mzima unajua mimi ndo pochinene. Upo sasa kwa taifa yako. Kama vitu nishachukua, sirudishi mpaka unipigie simu unitumie langu uje kuvifuata. Upo? Yaani hapo utoe changu ndio unapata vya kwako. Sio umenielewa?
Lakini tusingefikia kote huko, kwani tusingeongea tu taratibu tukamalizana, kwani shida iko wapi?
Sasa kwa taifa yako sina mjadala kuongea na mambo kama wewe. Nipe vyangu nikupe vyako. Upo?
Sasa naanza kuona tofauti.